KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu sana Sevu Stadium. Kama nilivyokuambia mwanzoni ni mtarange kati ya Feba na timu hii ya Hodari. Mimi ni Lopa P Bashilango, nipo na hatari sana, moja kati ya makameramani ambao wamechukua nafasi kubwa kwenye Nyarugusu Camp hapa nyumbani ni John Robert, na tumefika tayari hatua ya mapenalti baada ya dakika 90 kwenda bila bila. Golikipa wa Feba amekaa golini, lakini pia mchezaji wa kwanza wa timu ya Hodari ameenda, ni jezi nambari 7 mgongoni, mchezaji Eliud. Subiri tuone Eliud atafanyaje kwa ajili ya kuwasimamisha mashabiki wa Hodari. Eliud tari akanda, narudi Eliud! Weka goli kule, penalti ya kwanza kabisa ya timu hii ya Hodari imekuwa nyavuni tayari, bao 1-0, penalti ya kwanza tayari na Antos ambaye ni mchezaji wa pili wa kwanza wa timu ya Feba, lakini wa pili kwenda kupiga penalti kutafuta nafasi ya kulevel aggregate 1-0, tukisubiri mchezaji wa kwanza kabisa upande wa timu ya Feba ambaye ni mwenda pole huyu alimaarufu Antos, jezi nambari 11 mgongoni, anaenda kutafuta ku level aggregate kutoa goli la kwanza ambalo limefungwa na mchezaji Eliud. Antos anapanga mpira pale, golikipa Christopher anamwangalia vizuri, tadi refari ameamua. Antos, Antos weka kule, 1-1. Anaambia mashabiki pandeni, mimi naishi. Anaenda jezi nambari 12 mgongoni ambaye ni mchezaji Edward. Anaenda Edward, mchezaji wa tatu kupiga penalty, lakini wa pili upande wa timu hii ya Hodari. Alitoka sabu huyu, alichukua nafasi ya mchezaji hatari jezi nambari 15 mgongoni ambaye ni Philip, na atakuwa labda alikuwa na malengo ya kutafuta nafasi ya kupiga penalty. Edward anatafuta kuandikishia goli la pili timu hii ya Hodari. Tayari refari ameamuru. Edward cheza vizuri sana Edward. Golikipa amehama kweli kweli, amehamishwa wrong way, amehamishwa kweli kweli. Edward anaenda jezi nambari 10 ndio kutafuta kulevel aggregate, mchezaji wa nne kupiga penalty, lakini ni wa pili upande wa timu ya Feba. Wachezaji wote wawili wa timu ya Hodari ambaye ni Eliud na Edward wamefanikiwa tayari kuziweka nyavuni penalty. Apanga vizuri jezi nambari 10 mbio, hajatulia, amehema vizuri mbio, mbio, weka kule, 2-2. Magolikipa hawajaa na la kufanya kweli kweli, bado magolikipa hawajawa na la kufanya, wanahamishwa kweli kweli. Ameenda mchezaji Isaka, jezi nambari 14. Biblia inaishi hapa, majina ya kitabu haya. Isaka mrefu kweli kweli, jezi nambari 14 mgongoni, mmoja kati ya wachezaji ambao nao wametoka sub wakaja kucheza dakika ndogo ambazo zilikuwa zimebaki kwa ajili ya kutafuta hii nafasi ambayo wamefika. Mchezaji wa tano kupiga penalty na ni mchezaji wa tatu upande wa timu ya Hodari, Isaka, jina la Biblia, Isaka, Isaka cheza vizuri sana Isaka, wrong way, amemhamisha vizuri Erite, amemhamisha vizuri Erite. 3-2. Mchezaji wa tatu sasa upande wa timu ya Feba, Richard Semuna, jezi nambari 7 mgongoni, anaenda kutafuta nafasi Ya kuweka mzani upime au ukiwa umelevo kweli kweli. Richard Semna, jezi nambari 7 mgongoni, naye katoka sabu huyu. Refa anamwambia zunguka ni kuangalie. Mchezaji wa sita kupiga penalty ni mchezaji wa tatu upande wa timu ya Feba, Richard Semna. Tayari refari ameamua. Richard Semna, Richard weka ndani kule, 3-3. Leo magolikipa kwenye penalty sita zote hawajawa na la kwao kabisa, hawajawa na la kwao kabisa. Zimebaki penalty mbili mbili pande zote mbili. Mashabiki wa Feba baada ya kumuona mchezaji wa nne, mchezaji wa saba kupiga penalty, lakini ni wa nne upande wa timu ya Hodari, mchezaji Saka ameenda kupiga penalty ya nne upande wa timu ya Hodari, lakini ya saba ya mchezo. Wanapandisha mashabiki. Golikipa Bailanya Eritie hajawahi kupigwa penalty zote tano zikaingia mkupuo. Jezi nambari 47 mchezaji Augustin, majina ya Kifaransa anaitwa Augustin, tayari amejipanga Augustin. Augustin anamhamisha vizuri golikipa Eritie. Hizi ni penalty ambazo zinapigwa brother, ni penalty za kiume kweli kweli, ni penalty za kiume kweli kweli. Mchezaji wa nane kupiga penalty ni mchezaji wa nne upande wa timu ya Feba, jezi nambari 6 Yaya Ture, mchezaji ambaye alipiga kabumbu kweli kweli, alicheza mpira kweli kweli, kaukata umeme wa kutosha. Yaya Ture, tumba bungulilwa baba mzazi, familia inakuangalia brother. Tayari refari ameamua, utafanyaje? Yaya Ture weka kule, wrong way again. Today is today, no one can stop reggae. This is the penalty areas, nafasi ambayo wote wanaangalia. Penalty ya tano kabisa upande wa timu ya Hodari, lakini ni penalty ya tisa ya mchezo. Penalty ya tano lakini ni ya tisa ya mchezo. Anaenda mchezaji jezi nambari 20 Omar, ambaye anaonekana kuwa mchezaji kweli kweli, ni mchezaji ambaye anacheza kweli kweli kabumbu ya kulipwa, anakuwa ni mzuri sana huyu, anamiliki ball, ana drive, lakini the way anavyo press ni mchezaji wa kujivunia huyu. Lakini mara nyingi wachezaji ambao wana majina ni wachezaji hatari sana kwenye nafasi za penalty, wanakuwa na historia ya kushindwa penalty mara nyingi. Omari mchezaji wa tano upande wa timu ya Hodari, lakini ni mchezaji wa tisa wa mchezo. Merudi tayari Omari, kaangalia golikipa vizuri Eritie. Eritie eye to eye na Omari. Omar wrong way, zile tano za mwanzo amezimaliza vizuri Omari, zile tano za mwanzo amezimaliza vizuri Omari, na mashabiki wanayoyoma kweli kweli, mashabiki wanaona raha kweli kweli. Captain wa timu ya Hodari ambaye ni kijana Tui, baada ya mchezaji wa tano kuingiza penalty, mchezaji Omari Eli ameshika mpira ambaye ni mchezaji wa 10, lakini ni mchezaji wa tano anayetafuta kulevo mzani upande wa timu ya Feba. Elia amerudi, mashabiki wanacheka. Oh, Elia wrong way! Naye anaenda kumwambia golikipa, brother, ulipata maelekezo kutoka kwa wachezaji wa timu ya Hodari, na mimi nakupa maelekezo. 5-5 tayari wametamatika. Refari anakuja tena kwa kamisa wa mchezo na marefari wa ziada.
Mchezaji knockout inaendelea hatua ya robo final KTC Cup. Mimi ni Lopa Pei Bashi Lwango, Captain El Milagroso, nipo na Johnny Robert, sauti ya asali na maziwa, nikiwa na kuletea matangazo ya moja kwa moja KTC Cup kwenye uwanja huu wa zoni ya 14 unaitwa uwanja wa Sevu au unaweza ukaita kwenye lugha zile za Kimombo Sevu Stadium. Mchezaji wa sita na wa 11, wa sita upande wa timu ya Hodari, lakini wa 11 kupiga penalty naoza wa timu ya ABS Simba ambaye anacheza kwenye mkopo kwenye timu ya Hodari. Bitondo, jezi nambari 2, anatulia vizuri, golikipa Elite anamwangalia Bitondo, anashindwa penalty. Bitondo hatujui kipi ambacho kimetokea, hatujui kipi ambacho kimetokea. Kashindwa penalty Bitondo. Hatujui kipi ambacho kinaongeleka. Timu ya Hodari, timu ya Hodari, timu ya Hodari, hatujui kipi ambacho kinaendelea. Kacheza ndivyo sivyo. Ameweka kwamba ni goal, ameweka penalty ile ni goal, ameweka kwamba ni goal. Amesema kabumbu imedunda ikiwa ndani, amesema kabumbu imedunda ikiwa ndani. Maamuzi tayari yametoka yakiashiria kwamba penalty imedunda ikiwa kwenye goal tayari, na confirmation ya goli tayari imetoka. Anaenda sasa mchezaji wa 12 Evarist, jezi nambari 16 mgongoni. Tulia vizuri, anamwangalia golikipa Christophe, anatunda vizuri. Evarist cheza vizuri sana Evarist, ameweka kule na amemwambia brother, hii ni zaidi, hii ni high level. Ameenda sasa mchezaji wa saba upande wa timu ya Hodari, jezi nambari 10 ambaye ni mchezaji Pasi, maupigo ya kutosha naye kwenye dakika zote 90 ambazo tumeshuhudia hapa mtanange biriani kati ya Feba na timu ya Hodari. Mchezaji wa 13, lakini ni mchezaji wa 13 kupiga penalty, lakini ni mchezaji wa saba upande wa timu hii ya Hodari. Matokeo yakiwa ni goli 6-6. Pasi tayari wameamua. Pasi anarudi nyuma, Pasi weka nyavuni kule. Mchezaji Pasi ameweka vizuri sana penalty ile, na ameenda Kasim, mchezaji wa 14 kupiga penalty, kutafuta kuweka mzani sawa, kuweka matokeo yakiwa yamesoma sasa hivi anasoma 7-6 na wakiwa na penalty moja mkononi timu ya Feba. Mchezaji Kasim ambaye aliwapitisha Feba kucheza hii hatua ya robo final ameenda kupiga penalty, jezi nambari 14 Kasim. Matokeo yakiwa ni 7-6 na Kasim naye ameenda. Kasim anatulia, Kasim, Kasim Moja kati ya wapiga penalty hatari sana, weka kubaya kule. Ameenda mchezaji sasa ni wa 15 huyu wa mchezo, mchezaji wa 8 upande wa timu. Ameanza mmoja mmoja sasa upande wa timu ya Hodari, akishindwa huyu wa Feba, akifunga wanaendelea, akifunga huyu wa Feba, akishindwa mchezo utakuwa umetamatika. Minani, jezi nambari 8, relax, anatulia. Minani! Etie! Etie! Anautoa ule. Nafasi sasa kwa Feba. Nafasi sasa kwa Feba. Nafasi sasa kwa Feba. Penalty ya mwisho. Wakifunga tu Feba, mtanange utakuwa umeisha. Watakuwa wameona nusu fainali ile kwa macho. Mguu nje mguu ndani, timu ya Feba. Mguu nje mguu ndani, timu ya Feba. Nani ataweza kuwafuzisha hawa? Nani ataweza kuwapa tiketi ya kufuzu? Mandela Masaru, familia na vijiji na kuona brother. Familia na vijiji vinakuona brother. Nafasi ni kwako Mandro, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Mauzo Football Club, moja kati ya mabeki ambao wana macho kweli kweli. Feba Nkoler wanasubiri matokeo kutoka kwa Masaru Mandela, jezi nambari 4 mgongoni. Vijiji vinakutegemea brother. Golikipa Christopher anamwangalia Mandela, utapiga wapi brother? Utabiri wangu utakaa wapi? Hii ni nafasi, nafasi kwa Feba. Mandela Maseru, nenda Maseru! Anashindwa penalty, limeamka tena, anashindwa penalty tena Masaru. Nafasi kwa timu ya Feba ameichezea. Golikipa Christopher anacheza vizuri penalty ile ya Mandela Masaru, ya 15 na ya 16 zote wamekosa wachezaji. Qualification place, they fail again to keep on with the competition of KTC Cup. Wameshindwa. Golikipa Christopher amewatetea timu ya Hodari na mchezo unaendelea. Mchezo unaendelea. Feba kwenye nafasi kama na hizi wanakuwa mara nyingi wanazichezea hizi, wanaambiwa kwamba njoo upige. Anaenda mchezaji Isaac, mchezaji wa 9, ni mchezaji wa 9 na mchezaji wa 17. Mchezaji wa 9 upande wa timu ya Hodari, lakini ni penalty ya 17 hii. Isaac Isaka tayari amepiga, huyu sasa ni Isaac. Majina moja lenye tafsiri mbili zenye lugha tofauti. Isaac sasa kwenye nafasi ya kutafuta tiketi ya kucheza nusu fainali. Isaac. Isaac! Wrong way. Penalty ya 9 upande wa timu ya Hodari imeingia. Feba sasa wakishindwa tu mchezo utakuwa umetamatika. Msenego, Abamba, Shukrani, Mapenzi, majina ya asili wote wanakuangalia hapa. Feba Nkolere inakuwa ni timu ambayo ina wasiwasi sana kwenye hatua hizi za penalty. Ni timu ambazo mashabiki hawana imani na wachezaji ambao wamecheza. Huyu ni mchezaji ambaye amecheza zaidi kwenye dakika zote 90 za mchezo ambazo tumeshuhudia. Je, ataweza kuendelea na mchezo kweli kweli? Mashabiki wanasema kwamba amefeli. Senegal. Penalty sasa ya 18 hiyo.
Ya 18, jezi nambari 5 Msenego. Wakiwa wanasubiri maamuzi ya refari. Msenego sasa, nafasi kwa Msenego, anatulia Msenego, penalti ya mwisho anashindwa. Febankoler wanaaga mashindano na KTC imekuwa yenye mafanikio upande wa timu hii ya Hodari. Nusu fainali Hodari wanaiona. Hii ni Kasaco Cup. Mimi ni Captain El Milagroso John Robert kwenye kamera. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.